Kundi la kwanza la mawakala wa utalii wa kimataifa kutoka Marekani limewasili nchini kupitia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, huku ziara yao ikitazamiwa kuwa na ajenda ya kufungua zaidi masoko ya utalii wa Tanzania kwenye mataifa ya Ulaya, Marekani na Asia. Baadhi ya mawakala waliozungumza punde baada ya kuwasili KIA wanasema kufuatia changamoto ya COVID-19 iliyokumba eneo kubwa la dunia, safari yao nchini pamoja na mambo mengine inakusudia kutazama mazingira ya sasa kwenye sekta ya utalii na kwamba walichokishuhudia tangu walipotua kwenye kiwanja hicho ni ishara tosha kwamba Tanzania ipo salama na tayari kwa ajili ya kupokea makundi makubwa ya wageni kutoka mataifa mbalimbali.
I'm Bonnie Miller. I'm a Cruise Planners franchise owner, so I'm a travel advisor in the U.S. I come to Tanzania to see the landscape, to meet the people, experience the culture, and really be able to share this firsthand with Americans. This is definitely a bucket list item.
The idea of being able to travel to Africa, specifically Tanzania, has been, well, it's a bucket list item for so many of us to see, not only just, another country, but something that is, you see on TV, the Serengeti, Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro. Those are things that we've seen over the many years that we've been alive, obviously. You see it on TV, on different shows and those kinds of things, and being able to come here is, again, a bucket list item, and to see the Big Five would be a treat for us. And I am expecting to see that, but if we can't see them all, we can't see them all. They're either there or they're not there, but I think it's going to be very exciting. So I'm thrilled to get to know people in the community and see the towns, the little cities, as well as the outback. Quite excited.
Trying to write a blog, you want to energize the reader about Tanzania, but you've got to do it in a very short period of time. They aren't going to read a long, long blog. They want to read something entertaining but informative in a very short period.
I've heard about Kilimanjaro. Kilimanjaro, a lot of people would like to climb that. Of course, there's the Ngorongoro Crater, and the Serengeti are also very well known. The names are very well known to some people in America don't know where Tanzania is, so I do need to educate people on the geography. I just posted on my Facebook page a map of Tanzania and told people that I'm going to Tanzania and to follow me, follow my story on Facebook.
Safari ya mawakala hao wa kimataifa wa utalii imeratibiwa na chama cha watoa huduma za utalii nchini TATO.
Katika moja ya mradi ambao tulikuwa nao wa kufufua biashara ya utalii, ulikuwa ni una sehemu inayohusu kuleta wageni, wale wanaoleta wageni kutoka kule nje wanaitwa ma travel agent, wale ambao wana wageni kwenye mikono yao. Tulisema badala ya kupeleka makampuni nje kwenda kufanya biashara ya masoko, kwenda kutafuta masoko, tukasema wale ambao wana wageni kwenye mikono yao tufanye utaratibu tuwalete hapa, waione nchi, waone zile yale ambayo tunawapelekea kwenye makaratasi na kwenye video, wayaone, waya experience, wajisikie. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza tuna furaha sana, tumepokea grupu ya kwanza ya maagent ambao watakwenda kutembelea hifadhi zetu, na wakimaliza wataonana na wanachama wetu watatu ili kubadilishana uzoefu, kubadilishana biashara, na mwisho kabisa hao watu sasa watakwenda kuiuza Tanzania. Na kitu ambacho ni kizuri sana, kwa mara ya kwanza leo tumepokea watu ambao hawajawahi kabisa kufika Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mara yao ya kwanza leo wamekuja nyumbani Afrika kwetu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa wageni. Ni watu ambao wana wageni wengi sana kwenye mikono yao, wana makampuni makubwa kule nje walikotoka yenye wageni wengi mno ambao wanawauza katika dunia ya maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa wanasema sehemu kubwa walizokuwa wanauza ni maeneo ya visiwa vya Caribbean, nchi zingine za Ulaya. Sasa kwa mara ya kwanza wataanza kuuza nchi za Afrika, lakini wataanza na sisi.
Watapata nafasi ya kuweza kuona vivutio vingi sana vya nchi yetu. Kama mnavyojua, tumejaliwa na tumebarikiwa sana kuwa na vivutio mbalimbali, Ngorongoro ikiwa ni mojawapo. Tutaendelea mbele mpaka Serengeti, na kwa bahati nataka niwaambie kwamba Kwa bahati, japo si hatutakaa sana, lakini tumewaandalia kwamba tuweze kufika kwenye crossing kule north of Serengeti. Tutafika kule na wao waweze kuexperience kitu ambacho kimeifanya Serengeti iweze kujulikana zaidi sana duniani. Unajua Serengeti inajulikana zaidi sana kwa wanyama wanaohamahama, migratory animals. Kwa hiyo kwa sehemu hiyo Serengeti tuta concentrate sana sana huko north. Na pia wangependa sana pia kuona baadhi ya facilities tulizonazo, kwa sababu wageni ambao wanawaleta ni wageni ambao wangependa kufahamu wanakokwenda, kwa sababu hii ni Afrika, wengine hawajawahi kufika kabisa huko. Kwa hiyo wangependa kujua sehemu wanazokwenda kufikia, kwa sababu wanapouza kule na kuwaleta wageni huku, wangependa kufahamu wageni wao wanafikia katika facilities za namna gani, zina kiwango gani, wanaona jinsi gani tumejiandaa kuhusiana na hili janga ambalo limeupata ulimwengu mzima la COVID-19, tumejiandaa vipi.
TATO inasema baada ya mawakala hao kuvitembelea vivutio vya utalii, watapata pia fursa ya kukutana na watoa huduma za utalii nchini ili kubadilishana uzoefu na mawazo katika biashara ya utalii. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.